Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, karibu katika siku nyingine kwenye kipindi cha KitabuChaDhahabu, kipindi kinachokupa nafasi ya kuenenda pamoja nasi tukiangalia vitabu mbalimbali vya Roho ya Unabii. Na kama ilivyo ada, kwa mwaka huu 2024 tumeanza kitabu kinachoitwa WazeeNaManabii. Tumeangalia uumbaji, tumeangalia dhambi ilivyoingia, tumeangalia ukombozi, lakini zaidi ya yote tunaendelea kuchambua kitabu hiki kwa kina zaidi ili tuweze kufahamu mambo ambayo yapo katika kitabu hiki ambazo yatusaidia katika maisha yetu. Mimi ni Rebecca Dennis, mtangazaji wako, na siku hii ya leo tena nipo naye Mchungaji Methusela Masunga kwa mara nyingine tukiangalia kitabu hiki cha WazeeNaManabii. Na siku ya leo tutaangalia mnara wa Babeli ama Babeli na mnara wake. Ni kitu gani hicho? Je, Babeli ni nchi ama ni mnara wenyewe ndio unaitwa Babeli? Kaa pamoja nasi uendelee kutufuatilia tukichambua sehemu hii. Mchungaji,
Naam.
habari ya leo?
Mungu ni mwema, tunamshukuru kwa upendo wake.
Karibu kwa mara nyingine tena.
Asante sana. Amen.
Kabla tujaendelea, kwanza tupatie ombi.
Basi tuombe. Baba yetu na Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tunakushukuru sana kwa upendo wako na rehema zako. Tunakushukuru sana kwa kafara yako na kujitoa kwako juu ya msalaba. Wewe unatupatia nafasi ya kujifunza na kulichunguza neno lako, na hivyo tunakuomba uweze kuwa pamoja nasi, tuongoze katika kila hatua. Mbariki mtazamaji na msikilizaji, mlinde, na tutakapoendelea na kipindi hiki kikafanyike kuwa baraka kwetu, lakini kwa kila anayetazama na kufuatilia. Kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amina. Leo tunaangalia Babeli na mnara. Kwanza mchungaji, ile umeanguka umeanguka Babeli na huu mnara tunaongelea leo ni vitu viwili tofauti ama ni kitu kimoja?
Majibu yote ni sahihi.
Ni vitu viwili tofauti na ni kitu kimoja.
Ni vitu viwili tofauti, ni sahihi, lakini pia ni kitu kimoja, ni sahihi kulingana na muktadha.
Okay.
Ya, kwa sababu moja ni physical world, ni kitu halisi cha kushikika, lakini nyingine ni spiritual realm,
Okay.
kwa maana ya ina sura zaidi ya kiroho, hiyo ya umeanguka umeanguka Babeli inayotajwa katika Ufunuo. Kwa hiyo ni kitu kimoja, ndio. Ni vitu viwili tofauti, ndio. Kitu kimoja kwa nini? Kwa sababu moja, hata jina ni lenyewe moja, lakini mbili, muktadha ni wenyewe wa huo mnara, lakini muktadha wa hiyo umeanguka umeanguka Babeli. Kwa hiyo ni kitu kimoja, fine. Ni vitu viwili tofauti, ndio, kwa sababu moja ni agano la kale, nyingine ni agano jipya. Moja ni physical, mnara huwa hapa unashikika, naweza huwa hapa mnara, lakini hii nyingine ni spiritual. Kwa hiyo narudia kusema ni majibu yote ni sawa kulingana na unajadili nini, na kwa sababu mada ndio naanza, pengine huko mbele tutapata uchambuzi wa kina.
Vyote ni sawa. Sasa hii Babeli tunaongelea leo, kuna ipo, yani ipo sasa hivi remains, ama niseme yale mabaki yake, kwamba mtu anaweza kusafiri kwenda. Kwanza ilikuwa nchi gani kwa sasa hivi?
Hayo ni maeneo ya Iraq. Maeneo yote hayo Babeli ni maeneo ya Iraq huko ndiko ambako utakutana na hiyo miji ya kihistoria, lakini kwamba ukisafiri
Uende kama vile wakienda kuona Yerusalemu nini.
utaushika, utaona wanasema utaona, hutauona mnara kama mnara in fact, lakini wanahistoria wanasema Utaonyeshwa maeneo ambako mnara ulikuwepo na ziko shahidi zinazoweza kuchunguzwa na kuona kwamba hapa kweli mnara huo ulikuwepo.
Ulikuwa
Yeah.
Ulikuwa urefu kiasi gani?
Pamekuwa na mawazo mbalimbali juu ya urefu wa huo mnara, lakini hakuna figure exact inayoweza kutaja kwamba ni ulikuwa kiasi gani, lakini wanahistoria wote wanakubaliana kwamba ule mnara ulikuwa mrefu.
Mrefu.
Wale jamaa walipambana wakaujenga, lakini si kwamba ulifika sijui mbinguni kama ambavyo inaandikwa. Ni tafsiri tu ya lile neno mbingu ama mbinguni. Unajua kuna mbingu ya mbingu ya mbingu ya mbingu ya mbingu. Yaani kadri unavyoanza kupanda kwenda juu unaanza kufika mbinguni. Yaani hata ukiwa kwenye ndege tu unapanda kwenye ndege umeanza kufika mbinguni. Kwa sababu hili anga lote lina sura ya kuhusianishwa na mbingu.
Na mbingu.
Kwa hiyo sio kwamba walikaribia si mahali ambako Mungu ameketi kabisa, Mungu akaona kiti chake kinatikiswa na nini? Na nyundo. Hapana. Yeah.
Unaweza ukawa mrefu zaidi ya jengo refu duniani.
Sina takwimu ya jengo refu duniani lina urefu kiasi gani, lakini itoshe kusema kwamba mnara ule ulikuwa mrefu.
Ulikuwa mrefu.
Na wakati ule, kumbuka, madhara ya dhambi hayajadhihirika kwa wazi. Kwa hiyo ukijenga kitu kinaenda kweli, matofali yale yanakwenda wanakwenda wanakwenda wanakwenda, na kwa sababu hapakuwahi kuwa na mtu amefikiria kujenga jengo refu sana kwenda juu, kwa hiyo ule urefu ulivyoonekana na jamii ile ulikuwa tu mrefu. Kwamba ni mrefu sana kiasi gani, naweza nisiwe na hizo takwimu.
Hai.
Ni sawa na kwenye jamii ambayo wamejenga nyumba zote za chini za chini chini, ikapatikana jengo la ghorofa 4, lazima litachanganya sana hilo eneo sana na itashangaza sana.
Itaonekana refu.
Lakini ukiona ghorofa 10 Dar es Salaam haushangazi sana.
Yes.
Kwa hiyo kwa kifupi, si sana urefu wa mnara, si sana masalia, lakini nini kilikuwa nyuma ya waliofanya hivyo. Nadhani ndio mjadala na dhana kubwa iliyopo katika sura tuliyonayo leo.
Okay. Sasa kama gharika imeisha, waliobaki ni wale ambao waliamua kupatana na Mungu. Sasa dhambi iliingiaje tena ulimwenguni kwa mara nyingine?
Haitaachana na kufikiri kwamba waliumbwa Adam na Hawa wakiwa wawili tu, dhambi ikaingiaje? Kwa hiyo dhambi ilivyoingia ndivyo ilivyoingia huku, lakini hapa dhambi haingii kwa mara ya pili. Ni wadhambi wale wale wanaendelea kutenda dhambi. Kwa Adam na Hawa dhambi inaingia, kwa Hawa dhambi inaendelezwa. Na ukumbuke Nuhu na familia yake hawaokolewi kwa sababu wameshinda dhambi. Bado ni wanadamu, bado ni wadhambi, bado wana uchafu. Kwa hiyo wanavyoendelea kuishi katika ulimwengu ulioharibiwa, wanaendelea kuvutwa na mivuto ya ulimwengu huo. Kwa hiyo si sana habari ya iliingiaje, lakini kwa sababu wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, walijikuta wanaendelea katika dhambi. Ndio maana ukisoma ile Mwanzo bado unaambiwa Nuhu alipata neema machoni pa Mungu. Kwa hiyo ilikuwa ni neema ya Mungu kwa nani?
Kwa
Kwa Nuhu. Kwa jinsi Nuhu alivyokuwa ameuelekeza moyo wake kwa Bwana. Na yumkini miongoni mwa wanafamilia walioingia kwenye safina hawakuingia kwa sababu wanampenda sana Mungu. Wanaingia kwa sababu baba ndiye amejenga safina.
Oh, au ni ule utii mzazi amesema tuingie.
Mzazi amesema. Kwa hiyo hawakuwa wakamilifu. Na ndio maana safina inatengeneza typology ya kanisa, kwamba washiriki waliomo ndani ya kanisa sio wakamilifu, na wameitikia wito wa kuingia ndani ya kanisa kwa sababu mbalimbali.
Okay.
Lakini wakiwa ndani ya kanisa wanatakiwa kukamilishwa.
Ndio ile dhana ya kanisa ni hospitali.
Fine, Kanisa ni hospitali, ina apply. Kwa nini? Tunakuwa wagonjwa, tumeenda pale kwa sababu mbalimbali, lakini tukiwa pale tunatengenezwa.
Okay.
Kwa hiyo dhambi baada ya gharika sio mpya, mwendelezo tu, kwa sababu tayari ilishaingia katika ulimwengu na madhara yake yameshawekwa bayana. Yeah.
Sasa kwanza mchungaji, Babeli ni nini hasa? Tunaweza tukaielezea vipi Babeli?
Babeli ni mji, naweza kuanza hivyo. Nimrod, mmoja kati ya wajukuu hawa aliyekuwa Nuhu, aliyekuwa mashuhuri sana katika mambo hayo ya uwindaji na vitu kama hivyo, ndiye alikuwa mmoja wa mafaunda wakubwa wa Babeli, na inaaminika kwamba ndiye alikuwa kiini hata cha wazo kwamba tujijengee mji. Tumetoka kwenye gharika, tuna uhakika na kile ambacho Mungu tena anataka kufanya. Kwa hivyo tujijengee mji kwanza, tujihami, tuwe kitu kimoja.
Moja.
Katika umoja huo tujenge mnara ili gharika ikija
Tunapona.
sisi tusiwe chini, maana tumekuja kugundua tungekuwa juu tuna akili mbalimbali bwana, tungekuwa salama.
Angekuwa juu asingefika mpaka juu.
Kwa hiyo maana ya neno Babeli ni machafuko.
Okay.
Maana ya neno Babeli ni machafuko, na maana hiyo unaikuta vizuri kabisa imeelezwa kwenye Mwanzo sura ya 11. Kwa hiyo utaiona Babeli ikitajwa katika Biblia ina sura ya machafuko, ina sura ya kuwa kinyume na Mungu, whether in the Old Testament or the New Testament, na sura tu ya kuwa kinyume na Mungu.
Okay. On the New Testament.
Na Rebeka na ndugu mtazamaji, kwani ukisema kuwa kinyume na Mungu unajikita na nini? Ukisema kuwa kinyume na Mungu unajikita na kile kilichokuwa ndani ya Lucifer.
Okay.
Yeye ambaye alikuwa yeye ambaye alikuwa mbinguni akataka kuwa kama Mungu, na namna ya kutaka kuwa kama Mungu ni kuwa kinyume cha Mungu.
Okay.
Kwa hiyo Babeli ni machafuko. Baadaye tutaona Babeli, kila unapoikuta Babeli kuna elementi za machafuko, kuna elementi za uasi, kuna elementi za uovu, kuna elementi za kutokulicha jina la Bwana. Kwa hiyo maana ya Babeli ni machafuko, kwamba sasa ni machafuko ya kimwili au ni machafuko ya kiroho.
Ya kiroho. Okay.
Utaona inatajwa katika sura hizo katika Biblia Takatifu.
Umeongelea kuhusu lengo kidogo la kujengwa kwa mnara. Sasa mchungaji, lengo la kujengwa kwa mnara wa Babeli ilikuwa kujikinga na gharika, ilikuwa kumfikia Mungu, au ilikuwa kuweka ile society, jamii ya watu walio ishi ama kuzaliwa baada ya gharika kukaa pamoja?
Okay. Majibu yote ni sawa, ila yana nia mbaya.
Kivipi?
Tunakaa pamoja. Kukaa pamoja sio vibaya, lakini kwa nini hawa wanataka kukaa tu pamoja? Kwa sababu wanaambiwa watawanyike ili waongezeke, ila hawataki kutawanyika na kuongezeka ili wasipoteze jina.
Ongezeke.
Wanataka tukae tu pamoja hapa. Kwa hiyo kukaa pamoja ni kuzuri, lakini kama kukaa pamoja kunazuia kusudi la Mungu ni kubaya.
Okay.
Mbili, tumfikie Mungu. Kumfikia Mungu ni vizuri. Hata mimi ungeniuliza natamani kumfikia Mungu. Nadhani Rebeka pia unatamani kumfikia Mungu. Nadhani mtazamaji pia unatamani kumfikia Mungu. Kumfikia Mungu ni jambo zuri. Lakini kwa nini unataka kumfikia Mungu? Nataka nimfikie Mungu kumwambia, we Mungu, utawala wako ni mbaya. We Mungu unaleta gharika.
Sasa safari hii Mungu, mimi nakuja huku huku juu.
Kama inatufikia tufikie wote.
Kama tutaangamizwa basi utaangamizwa wewe kisha na sisi.
Mimi.
Kwa hiyo kumfikia Mungu ni jambo zuri. But what is the intention?
Intentions, yeah.
Lengo ni nini la kufanya hivyo? Lakini pia Mungu tatu ni kwamba sasa gharika isije kaja tena. Lakini baada ya gharika Mungu alisema hata igarikisha tena dunia hii
Kama ilivyokuwa.
kwa maji.
Okay.
Kwa hiyo hapo ni bato ya kuliamini neno la Mungu ama kutokuliamini. The same battle ilikuwa mbinguni wakati Mungu anamsaidia Lucifer kuelewa kwamba huyu ni muumbaji. Hakuliamini neno hilo. Bato ikaja duniani kwa Adam na Eva. Mungu amesema mkila matunda ya mti huu hakika mtakufa. Kwa hiyo bato ya kutokuliamini neno la Mungu inaendelea. Utaikuta sehemu nyingi, sehemu nyingi, sehemu nyingi. Mungu amesema uzao huu wa Kaini, uzao huu wa Seti, msiingiliane. Hilo ni neno la Mungu, lakini watu waliingiliana. Battle of the word of God. Unakutana nayo mpaka kwenye mnara sasa huo wa Babeli. Mungu amesema tawanyikeni, hilo ndilo neno. Sasa watu tawanyiki. Mungu amesema sitagharikisha tena dunia. Huyu Mungu huyu anaweza akagharikisha. Kwa hiyo Rebeka, Babeli ni machafuko, lakini pia Babeli ina sura ya kupinga neno la Mungu. Na nizungumze na mtazamaji, unapofuatilia kuhusiana na Babeli, usione kuwa ni kitu cha ajabu sana wale waliamua kujenga mnara kumfuata Mungu.
Okay.
Inawezekana kabisa nikajenga kibabeli changu katika moyo kwa kutokumsikiliza Mungu. Mungu anasema ikumbuke siku ya Sabato itakase. Hilo ni neno la Mungu. Lakini Babeli inasema no, sio lazima. Naweza nikatafuta siku nyingine yoyote nikamtukuza Mungu.
Nikamtukuza mtu.
Kwa hiyo Babeli inatazamwa katika sura hiyo ya mnara ya kwanza, lakini ina sura pana zaidi ya kila siku tunachokifanya kuhusiana na neno la Mungu. Mungu anasema rudisha zaka na sadaka. Hilo ni neno la Mungu. Kwa hiyo nikichagua kufanya kivinginevyo, ninatengeneza kibabeli changu mwenyewe.
Kidogo.
Yeah.
Kwa hiyo kumbe tunaweza kutengeneza vibabeli vyetu wenyewe.
Na tunatembea navyo. Na wakati Babeli kuu inaanguka, hiyo ambayo tutaiona baadaye, wakati inaanguka, vitaanguka na hivyo vibabeli vidogo vilivyoko mioyoni mwetu, na kwa sababu viko mioyoni mwetu tutaanguka navyo.
Okay. Sasa kwa nini maana kwenye kitabu anasema umoja wa watu waliokuwa wakijenga mnara uliitwa umoja wa kiburi na majivuno? Kwa nini?
Kwa sababu ulilenga kuwa kinyume na Mungu. Sisi Mungu hatuwezi, ngoja tumuonyeshe, haiwezekani, hakuna kitu kama hicho. Mungu wa mbinguni aweza kuwa na miungu yangu mingine. Ndio mwanzo wa miungu kama kina Marduk na miungu mingine. Yaani kwa hiyo ilikuwa ni kiburi, mashindano dhidi ya Mungu aliye hai. Na hapo ndipo pakawa na shida kubwa. Kwa pakawa na kiburi, pakawa na majivuno. Kwa hiyo hamasa iliyotengenezwa ilitengenezwa kinyume na Mungu. Haikutengenezwa katika sura ya Yesu. Haikutengenezwa katika sura ya Mungu ni pendo. Ya kwamba Mungu ni, kwa hiyo ulikuwa ni umoja usiomtukuza Mungu.
Okay.
Na umoja usiomtukuza Mungu unaitwa ni umoja wa kiburi na majivuno.
Sasa hiyo kiburi na majivuno ni kwa watu ama ni mnara ndo unaashiria hiyo kwa sababu watu ndo wamejenga?
Both. Mnara sio kiumbe hai. Kwa hiyo mnara wenyewe hauwezi kuwa na kiburi kwa sababu wenyewe ni non living. Lakini walioujenga ndio wameutumaini. Ni sawa na ile miungu ambayo ilikuwa inatengenezwa wakati huo wa Agano la Kale. Kamungu tu ni kang'ombe kamechongwa kako hapo. Hakajui kuongea, hakana chochote, hakana shida yote, ni kang'ombe tu.
Lakini shida inakuja kwa wale waliotengeneza.
Tengeneza.
Kwa hiyo ule umoja wa kiburi na majivuno hasa unazungumza kwa wale ambao walifanya hivyo.
Kwa hiyo mnara wa BABELI ni ishara ya kile kilichomo ndani ya mioyo ya wale waliojenga mnara wenyewe.
Exactly, kama ulikuwepo.
Sasa Mungu aliingiliaje hii kujengwa kwa mnara wa BABELI kabla tujaenda kwenye pumziko?
Mungu aliwaona tangu wanaanza.
Sasa kwa nini aliamua kuwaacha wakajenga mpaka wakafika?
Ndio kwa nini Mungu aliamua kumwacha Lusifa mpaka akaasi. Nadhani hilo tulijibu siku nyingi kwamba Mungu ana rehema, lakini Mungu huwa anataka kitu kimachue kionekane ubaya wake ndio act.
Yeah.
Kwa hiyo Mungu aliona tangu wanaanza, tangu wanaendelea na kiburi chao kile na vitu kama hivyo, lakini mwishoni aliamua kuingilia. Sasa swali limekuwa aliingiliaje? Alitawanya lugha zao kutoka kwenye lugha moja, yani letee kisu na leta kisu, kuja kwenye knife na lugha mbalimbali.
Oh.
Chumvi, letee koleo. Sasa koleo ni nini? Kwa hiyo walitawanya tu, wakashindwa kuelewana, wakaanza kuvurugana wao kwa wao, wakashindwa kuelewana, wakashindwa kumove na kusudio lao likaharibika. Na hii inaniambia kwamba kama kuna uovu unaendelea, sio kwa sababu Mungu haoni, kwa sababu anaweza akafanya kitu kadogo tu akavuruga kila kitu. Kama kuna mtu anadumu katika dhambi fulani, labda ni wizi ama ni nini, sio kwa sababu Mungu haoni, ila anasubiria mtu huyu labda anaweza akatubu kabla. Hawa watu wameendelea tu na Mungu anawaangalia. Kwa sababu nani, kwani nguvu za kupanda kupeleka matofali anapewa na nani?
Na Mungu.
Anapewa na Mungu. Hata hilo tu lingetosha kumsaidia huyu mtu kufikiri vinginevyo. Lakini haiwi hivyo, wala haikuwa hivyo. Kwa hiyo kwa kifupi, Mungu ndiye aliingilia kati, na Mungu alipoingilia kati wakatawanywa lugha, na walipotawanywa lugha wakashindwa kuelewana, na hivyo business yao ikaishia hapo.
Na matokeo haya yalikuwa vipi? Matokeo ya kutawanywa kwa lugha. Yaani ni nini kilifuata sasa baada ya Mungu kuchanganya changanya lugha?
Yale makusudi ya kwanza yaliyotajwa baada ya gharika ndiyo yakatimia. Yatawanyikeni. So alisema tutawanyike, tunakaa pamoja, tunajengea mji. Sasa ikabidi waanze kutawanyika wale wanaosikilizana.
Oh, kwa hiyo kuna hawa wanasikilizana, hawa wanasikilizana, wale
Unaanza kutafuta mwenzako, nani ambaye nikisema maji ananiletea maji kabisa na ninakunywa.
na najua, yeah.
Maana unaweza kusema maji, mwingine akaleta kitu kidogo, kitu tofauti kabisa.
Okay.
Kwa hiyo ndipo watu wakatawanyika tena kwa mara nyingine. Kwa hiyo ile wazo la kutawanyika likatimia kama ambavyo Mungu alikuwa amekusudia.
Alikusudia mwanzo.
Kwa hiyo hayo ni moja kati ya matokeo ya kutawanyika. Unajua, anyway, nadhani hiyo tunaweza tukajadili baadaye. Wengi wanafikiri kwamba hilo la BABELI ndio sasa Mungu akasema nifanyeje? Nifanyeje hapa? Ngoja nitawanye lugha. Lakini ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, anakwambia Mungu alipomuumba Adam, aliumba kila lugha na kila taifa ndani ya Adam.
Okay.
Ukisoma Matendo 17 fungu la 26 nadhani, kwamba kila kitu Mungu alikiumba katika Adam.
Kwa hiyo sio kwamba hii shida ilipotokea ndio Mungu akaanza kufikiri nifanyeje sasa.
Nifanyeje?
Yeah.
Watafute option ya kufanya kuwatawanya watu.
No. Mungu akiwa hivyo basi nadhani yeyote anaweza kuwa Mungu sasa.
Hey, ilikuwaje kwa nini Mungu asubiri mpaka watake kujenga Babeli ili kuibua hizi lugha zingine ambazo walikuwa wameshaziumba tayari?
Ni swali tricky kidogo. Ni swali tricky kidogo, lakini ni sawa tu nakuuliza kwamba kwa nini Mungu alisubiri Yakobo aibe ndiye apewe mibaraka. Kwa hiyo mpango wa Mungu haikuwa kusubiri mpaka wafanye hivyo, lakini watu wamefanya hivyo wenyewe. Kwa hiyo inawezekana Mungu alikuwa na njia nyingine tu smooth ya kufanya mambo yakatokea. Lakini kwa hakika kabla ya hapo watu wote walikuwa wanazungumza lugha moja.
Moja. Okay.
Walikuwa wanazungumza lugha moja.
Sawa. Sasa mwingiliano huu unaonyeshaje ukuu wa Mungu na hukumu yake dhidi ya kiburi na majivuno?
Hilo ni tangazo, Rebecca, kwamba Mungu ataihukumu Babeli kama alivyoihukumu Babeli ya kimwili na kuwatawanya, lakini akawapa na rehema. Hawakuuawa, walipewa rehema ili wakatengeneze mambo yao, na wengine walienda kutengeneza mambo yao. Ndivyo Mungu atakavyofanya katika Babeli ya kiroho ambayo kiini chake ni ibada. Babeli ya Mwanzo 11 ya mnara, kiini chake pia ni ibada, kwa sababu ibada ni kumsikiliza Mungu. Kama nashindwa kumsikiliza Mungu, tafsiri yake siwezi kumwabudu. Babeli ya kiroho vivyo hivyo pia ni swala la kumsikiliza Mungu, ni swala la kuishi kama Bwana atakavyo. Na kama nashindwa kufanya hivyo, tafsiri yake si mwabudu. Na kuto kumwabudu, swala lako umeuliza, hukumu ya Mungu ipo. Kiona haitokei, rehema zake zimekuwa nyingi, ila saa ya hukumu itakuja na Babeli ya kiroho itahukumiwa kwa kosa gani? Kwa kosa la kwenda kinyume na maelekezo ya Bwana. Kwa lugha nyingine ni kosa la kuwa na kiburi dhidi ya Bwana.
Okay. Kwa hiyo Babeli ya kimwili tayari ilishahukumiwa yenyewe.
Neno Babeli limeonekana mara nyingi. Naiona Babeli katika Mwanzo hiyo sura ya 11, mnara huo wa Babeli. Watu wanajenga pamoja, wanapambana, wanapambana, baadaye inashindikana, pap, wanatawanyika, kila kitu cha kwao kina collapse. Hiyo ni hukumu. Hiyo ni hukumu.
Okay.
Utakutana na Babeli ya kina Nebukadnezar, anatawala Babylon. Inaonekana kama inastawi hivi. Wanawakamata kina Daniel sijui, wanawapeleka kina Shadrach, Meshach na Abednego. Wanaanza si Daniel 2, unaona kuna lisanamu lile. Wanaota kichwa cha dhahabu, kifua na mikono ya fedha, kiuno na tumbo shaba, miguu ya chuma na vidole nusu chuma nusu udongo. Lakini anaambiwa wewe ni kichwa cha dhahabu, maanake ni mfalme wa Babeli, utapita.
Cha dhahabu.
Ndio maana kichwa cha dhahabu kilipita.
Okay.
Babeli ilihukumiwa pia, zamu yake ikaondoka. Lakini Babeli ya kiroho ina phases mbalimbali. Ina phases mbalimbali. Kuna wakati imepata hukumu, lakini kuna ile hukumu ya mwisho kabisa ambayo ni ya mwisho kabisa, ambapo ulimwengu wote utahukumiwa na kuangamizwa na waovu wote watapotea. Lakini kwa nyakati mbalimbali unaona mara si jeraha la mauti likatokea likapona, mara hizo vyote ni some sorts phase mbalimbali za hukumu zinazolenga tu kutrigger, kuonyesha kwamba hiki ni kibaya na Mungu ata act. Kwa hiyo kwa kufanya matengenezo kunaamsha hali ya kujiandaa kwa ajili ya hukumu ijayo ambayo ni ya mwisho. Kwa hiyo Babeli ya kiroho inahukumiwa katika phases mbalimbali kwa matukio, wakati ile hukumu kubwa ya mwisho baada ya hukumu ya upelelezi itakapokuwa imeamriwa.
Asante sana mchungaji. Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, Mpaka kufikia hapo tunaenda kwenye pumziko kidogo, baadaye tutarejea kuendelea na kipindi chetu. Kumbuka kitabu tunachojadili ni kitabu cha Wazee na Manabii, ukiwa nami Rebecca Dennis pamoja na mchungaji Methusela Masunga. Siku hii ya leo tukiangazia Babeli na mnara wake. Karibu, endelea kwa pamoja nasi. Mungu akubariki. Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, tunaendelea na kipindi chetu cha kitabu cha dhahabu tukiongelea Babeli na mnara. Tumeangalia Babeli ni nini, tumeangalia ni nini hasa kilifanyika mpaka watu wakaamua kujenga mnara, lakini pia tukaangalia matokeo ya mnara huo na madhara yake pia. Na tunaendelea na kipindi chetu. Mimi ni Rebecca Dennis nikiwa naye mchungaji Methusela Masunga. Mchungaji, wakati tunaenda kwenye pumziko uliongelea kuhusu Babeli ya mwanzo, Babeli ya Danieli na Babeli ya kiroho ambayo ni Babeli ya Ufunuo. Hizo Babeli zina similarities gani?
Zote zina viongozi.
Okay.
Ukiangalia Babeli ya kwanza kabisa unamwona Nimrod. Ukiangalia Babeli ya Daniel unaona viongozi mbalimbali wa tawala zile za Babeli, kina Nebukadnezar na wengine ambao walitawala kwa nyakati mbalimbali, kina Belshaza na wengineo. Ukiangalia Babeli ya kiroho ya kitabu cha Ufunuo, na yenyewe na kiongozi, mfumo wa Rumi ya kidini na kiongozi. Kwa hiyo Babeli zote hizi zina leadership, lakini Babeli zote hizi zina malengo. Danieli, ukisoma Babeli ya mwanzo, kuwa kinyume na Mungu. Mungu amesema hivi, lakini hapana. Babeli ya kina Danieli ni kushindana na Mungu hivyo hivyo, kuna malengo hapo. Danieli sura ya kwanza, kina Danieli wanaeleza kwamba Jehova Yahwe, katika yeye tunaweza tukakubali hayo majina yenu mnayotupatia. Katika yeye tunaweza tukakubali kupokea hiyo elimu ambayo mnatuambia, lakini katika yeye hatuwezi kula chakula hiki. Na kweli hawakula na bado wakaonekana bora kuliko wengine.
Au kuna point ambayo unaweza ukafanya kitu ambacho kinafanyika na niseme ulimwengu, lakini katika kuruhusiwa kwenye mtazamo mzima wa Mungu anachotaka kufanya, na kuna vingine ambavyo haviruhusiwi na Mungu ila vinafanyika na huwezi kuvifanya.
Yes. Mimi Rebecca, ukinipa kuvaa miwani sawa, navaa. Hainidhuru chochote. Ukinipa kuvaa gauni kama hilo zuri navaa. Ila ukinipa kuvaa hiki no. Kwa hiyo ni jambo la kawaida. Kuna mambo ambayo hayana madhara both kwenye physical and spiritual.
Okay.
Ukienda Danieli sura ya pili wanatengeneza ile sanamu, wanashindana na Mungu. Ukienda Danieli sura ya tatu tunatengeneza ile sanamu, watu wote wanaitwa kuzinduliwa, kina Shadraka, Meshaki, kina Abednego wanakataa, mfalme anang'ang'aniza, ni kushindana na Mungu. Kwa hiyo ukifuata utaiona hiyo Babylon yote imekaa katika kushindana na Mungu.
Mhm.
Lakini hata Babeli ya kiroho imejaa katika kushindana na Mungu. Kushindana na Mungu katika siku ya ibada. Kushindana na Mungu katika mfumo, labda mfumo upi utumike katika kufundisha neno la Mungu. Je, neno lisimame kama lenyewe ama mapokeo yasimame dhidi ya neno la Mungu?
Mhm.
Kwa ukiangalia vyote vina element ya kushindana na Mungu.
Mhm.
Lakini ukiangalia zote zina element ya ibada ndani yake.
Okay.
Lakini zote zina element ya kuwa na wafuasi ndani yake. Kwa hiyo hizi Babylon zote kwa aina zake hazina chochote.
Mhm.
Babylon moja haina chochote ya kuizidi Babeli nyingine, kwa sababu vyote vinalenga the battle kwa Mungu, kushindana na Mungu.
Nyingine. Okay. Na Mungu. Mm.
Sasa hiyo inakwenda mbali zaidi, kwa sababu Babeli ya Ufunuo ni zaidi ya mfumo huo ambao nimeeleza.
Mhm.
Babeli ya Ufunuo inaweza kuwa ni moyo wa individual mwanadamu akishindana na Mungu, anajikuta anaishi matakwa ya Babeli anayoipigia kelele kila siku.
Okay.
Na hapa ndipo kuna jambo la kuwa makini sana kwa Waadventista wa Sabato wenzangu, lakini kwa kila mtu. Moyo wa kiburi, moyo wa majivuno,
Mm.
moyo wa kumpinga Mungu katika kadogo ama katika kubwa, katika yanayoonekana ama yasiyoonekana, ni moyo wa Babeli,
Mm. Okay.
ni moyo wa Babylon. Kwa hiyo ni jambo la kumwomba Mungu sana tunaposema umeanguka, umeanguka Babeli uliye mkuu, fine, iko Babeli ambayo tunaijua, tumeisoma vizuri katika neno, lakini moyo wangu, ole wa moyo wangu, kwa sababu naweza kujikuta naanguka na Babeli.
Mhm.
Kwa sababu ukisema Babeli, Rebeka, hauangushi majengo, hauzungumzii kuangusha magari, unazungumzia kuangusha watu.
Mhm. Mm.
Na ukizungumza kuangusha watu, unazungumzia mioyo. Kiini cha Babeli ni kiburi.
Mhm.
Kiburi kinapatikana katika moyo.
Mm.
Naweza nisiabudu katika huo mfumo unaoitwa Babeli, lakini moyo wangu ni wenye kiburi mno.
Mhm.
Kwa hiyo Babeli ya mfumo inapoanguka, na moyo wangu utaanguka vile vile.
Hapo nilikuwa nakuja kukuuliza Babeli ya kiroho, Babeli ya ufunuo na hizi Babeli zingine. Au unasema Babeli ya ufunuo ni ya mmoja mmoja. Sasa hizi Babeli zingine aliye instigate si ni mtu mmoja, ama Babeli zile zingine ni kwa sababu ni ufalme ama ni kundi la watu, kwa hiyo tunaichukuliaje?
Babeli ni machafuko. Babeli ya Mwanzo 11 ina sura zote mbili, ina sura ya mfumo, lakini ina sura ya mtu mmoja mmoja, maana watendaji ni mtu mmoja mmoja.
Okay. Ni mtu mmoja mmoja.
Babeli ya kina Daniel ni mfumo wakati ule wa kina Nebukadneza, lakini bado watendaji ni waamili, wajeshi, wachawi, waganga, wa sihiri, sina kina nani, wapiga ramli na wengine wote.
Mm. Mm-hmm.
Hata hii Babeli ya Ufunuo ni mfumo, lakini mfumo peke yake ni nini? Mfumo peke yake ni watu mmoja mmoja.
Mm. Kwa all inakuja yote, it all falls to one person, mtu peke yake.
Yes, mwisho wa siku inaangukia kwa mtu mmoja mmoja. Unahukumu mfumo, lakini mfumo haujawahi kuanguka bila kuangusha mtu mmoja mmoja.
Mm-hmm. Mm-hmm. Kuna differences, tofauti zozote kati ya Babeli ya physical na Babeli ya kiroho?
Ukizitafuta unazipata. Kwa mfano hawa Danieli kwenye Babeli hili wao wanajenga limnara,
Mm-hmm.
ila ukuti kwenye Danieli mnara ukijengwa fulani huwa matofali na nini, kwa utakutana na vitu kama hivyo.
Ehe. Alafu Babeli ya kina Danieli ni ufalme, Babeli hii nyingine ni mnara.
Wanajua hata hii ya mnara walijenga they established their own kingdom, yani walijenga kiufalme. Ile ufalme wa kina Nebukadneza ni extension tu ya ufalme huu.
Okay, ya Babeli ya mwanzo.
Hii Babeli ya kiroho ya Rumi ya kidini Ni extension tu bado ya hii hii, kwa sababu mifumo mingi bado iliendelea kuwa katika sura ile ile.
Okay. Kwa chanzo ni mwanzo.
Chanzo ni mwanzo.
Okay.
Ukienda mbali zaidi, chanzo ni Lucifer. Ndio naweza kusema vizuri zaidi, kwa sababu huo ni uovu na Lucifer ndiye baba wa uovu.
Yeah. Wa uovu. Sasa mchungaji, kiburi cha watu wa mwanzo kinaweza kikawa kimeletelezea positivity ama niseme mambo mazuri, hasa pale ambapo Mungu aliamua kuwatawanya wakawepo na lugha mbalimbali, zikaibuka jamii mbalimbali ambazo mpaka leo zipo.
Mimi nilisoma hesabu, nilisoma physics, chemistry na hesabu, PCM. Kwenye hesabu kuna hesabu za hasi na chanya, positive and negative. Hasi mara chanya ni hasi,
Kwa hiyo it's all negative, hamna positivity.
it's all negative.
Sasa si wametupa society mchungaji, lakini wasingefanya vile.
Ndio nimesema hasi mara chanya ni hasi.
Okay. Oh, ambayo society hizo bado ndo dhambi ikazidi. Okay, sasa nimeelewa.
Na ukifanya kazi kwa bidii ukalipwa fedha, ile fedha ukaenda kununua madawa ya kulevya, so unaona hata kupongezwa kwako kwa ajili ya hii kazi hakutakuwa na maana yoyote.
Yeah.
Hasi mara chanya ni hasi.
Okay. Sawa. Je, kile walichofanya Babeli kipindi kile cha mwanzo kwetu sisi leo kina similarities zozote?
Ndiyo Rebecca,
Kina uhusiano? Yaani tunaweza tukahusiana.
kwani wale waliamua kufanya nini?
Waliamua kujenga mnara.
Na ukisoma vizuri wanasema ili wajijengee jina. Tunalo jina moja tu linalopaswa kujengwa, jina la Bwana. Majina yetu, majina ya vyeo vyetu hayapaswi kuinuka juu ya jina la Bwana. Kwa hiyo hawa walitaka wajijengee jina.
Ndio lengo la kutaka kukaa pamoja.
Ai, umimi.
Okay.
Hakuna kitu kigumu kama kupingana na I katika moyo, kwa sababu mara zote I inataka, mara zote I inataka recognition. Mimi, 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 mimi. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
Jina lako
Ila hawa wanataka kutukuza ama kuinua jina lao. Na moja kati ya jambo ambalo unaweza ukaliombea sana katika maisha yako mtazamaji, ni kuomba jina la Bwana litukuzwe kwenye maisha yako, kwamba ufanye kazi njema halafu aonekane Bwana, ufanye vizuri halafu aonekane Bwana, utoe mchango mzuri mahali fulani halafu Bwana ndiye aonekane. Kwa hiyo hawa walitaka kujijengea jina. Sisi leo kila siku tunahangaika na majina. Ndio unakutana na mtu anasema hapana, anilipe hela, amenichafua sana jina langu, amechafua sana jina langu.
Pelekane mahakamani.
Lakini yeye mkuu wa majina yote alitukanwa. Yesu Kristo aliitwa mwizi. Yesu Kristo aliitwa mzinzi, aliitwa mlafi, anakaa na makahaba. Walisema huyu anatoa pepo kwa kutumia pepo, lakini alishtakiwa
Na kutaka jina lake lisafishwe.
na wala kutaka jina lake lisafishwe.
Sasa ukiniuliza jina lake leo ni safi au ni chafu, hiyo itakuwa ni juu yako.
Ndio hilo tunaliombea kila siku.
Ndio tunaloliomba kila siku, na hakuna jina lenye nguvu kuliko jina hilo.
Yes.
Kwa hiyo Rebeka, kile walichokuwa wanakifanya wale watu ni mtego sana kwetu leo, kwa sababu tunaweza tukakifanya pasipo kujenga mnara kama wa kwao, pasipokuwa na physical Babeli iliyojengwa, lakini tukajenga mioyoni mwetu, tukajenga kwa matendo yetu. Na ukijua hilo linakuwa ombi lako la kila siku. Mungu nisaidie nisijenge mnara katika moyo wangu.
Amina. Sasa mchungaji, mnara ule Ufunuo inavyosema umeanguka, umeanguka Babeli, na ukasema ni mioyo ndo inayo ni inaarifa kwamba ni mtu, ni watu ndo wanaoanguka. Sasa kama ni watu wanaoanguka, hapo inakuwaje? Maana sasa Mungu ni Mungu, tunajua Mungu ni Mungu wa rehema, lakini inafika point ambayo hukumu ile aliyotoa Babeli ndo itakayokuja kwetu sisi. Sasa hii Babeli inayoambiwa imeanguka, imeanguka, inatakiwa kufanya nini?
Kusoma vizuri Ufunuo inatambulisha Babeli kama mfumo wa utawala wa kidini, kwa sababu ni mfumo unaopingana na Mungu. Mungu anasema itunze Sabato, mfumo huu unasema sio lazima itunze Sabato. Mungu anasema watu wataishi kwa kula hivi kwa sababu ndio neno la Mungu limeagiza, lakini mfumo unasema chochote kinaweza kuliwa. Mungu anasema wafu hawajui neno lolote, lakini mfumo unasema tunaweza kuomba kwa wafu wakatuombea. Kwa hiyo ni mfumo wa Rumi ya kidini ndio unaotajwa kama kiini cha Babeli. Na mahali fulani kwenye Ufunuo sura ya 17 na Ufunuo sura ya 14, kusoma hiyo 17 fungu la kwanza, la pili, la tatu na la nne, anasema anamtaja Babeli kama Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Nadhani mtazamaji ataiona hiyo katika Ufunuo 17 fungu la kusoma fungu ya 4 na 5 hapo ndani. Anatajwa kama Babeli mkuu, kwa maana hii ni Rumi. Rumi ya kidini ndiye inaitwa mama, mama wa makahaba, mama. Na mtu ili aitwe mama lazima awe na sifa ya kuzaa watoto. Sasa Rumi ya kidini imezaa watoto wengi ambao wanamfuata mama. Mama anasemaje? Siku ya ibada inaweza kuwa hata Jumapili. Mama anasemaje? Tunaweza kuomba hata waliokufa wakatuombea. Mama anasemaje? Tunaweza kubatiza hata kwa kunyunyiza tu, haina shida. Mama anasemaje? Mama anasema yako mengi, tunaweza kula chochote chochote tu, chochote kile, tunaweza kunywa pombe kidogo. Kwa hiyo mama na mengi ya kusema. Kwa hiyo huu ni mfumo wa kidini. Lakini kwani mfumo wa kidini nini? Ni kitu kinachoshikika.
Hapana.
Mfumo wote unaimarishwa ama unajengwa na watu. Kwa hiyo mfumo huu unapoanguka, unaanguka na mtu mmoja mmoja ambaye ameukubali na kuchukua na kuabudu. Kwa hiyo unapotaja hiyo Babiloni ya ufunuo ya kiroho, unataja mfumo, lakini kwani Mungu anakuja kuangamiza mfumo kwa maana ya majengo ama makao makuu ama viti ama magari yao? Anashughulika na mioyo ya watu, jinsi ambavyo wameegemea, jinsi ambavyo wameupokea na kuamini na kutokumsikiliza Mungu kwa sababu ya kujenga mahusiano imara na mfumo huo.
Huo ni mfumo wa mama asiye na baba. Mama msikiliza tu mama tu, mama amesema, mama amesema.
Sasa baba si atakuwa shetani mwenyewe bwana.
Mchungaji, mnara wa Babeli una umuhimu gani kwetu sisi kwa sasa hivi katika muktadha mzima wa kitamaduni? Tumeangalia tayari wa kidini, lakini pia kibinadamu kama binadamu.
Ya jinsi tunavyoishi katika dunia hii, katika jamii zetu, katika tamaduni zetu, kunatoa mwangwi mkubwa zaidi ya jinsi tunavyohusiana na huo mnara. Hata kama mtu amwabudu Mungu kabisa, maisha yake tu, hata kama mjui kabisa Mungu, maisha yake tu kwenye tamaduni, kwenye jamii yanaweza kudetermine ni kwa kiasi gani Amehusiana na huu mnara.
Mm.
Utagundua kule vijijini unaweza kukuta familia yote hawamjui Mungu na wanaletaleta tu waganga wa kienyeji pale nyumbani,
Mm-hmm.
lakini kuna mtoto mmoja pale nyumbani hataki kabisa hayo mambo. Sio kwamba kuna mahali amesoma, sio kwamba kuna mahali sio amefundishwa, ameambiwa, lakini kuna nguvu ndani yake inamsukuma kupinga mambo hayo ambayo kwa kweli ni mambo ya Babeli, ni mambo ya mnara wa Babeli.
Mm.
Maana kumbuka, Babeli ni machafuko.
Mm. Mm-hmm.
Kwa hiyo kila chafuko kwenye jamii, kwenye tamaduni zetu, kwenye lugha, yani hata kama unaongea na mtu, matusi unayoyatoa yanaashiria Babeli. Kwa nini? Kwa sababu Babeli ni machafuko.
Mm-hmm.
Kwa hiyo kwenye jamii zetu, kwenye tamaduni zetu, yako mambo mengi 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 yanayofanyika ama tunayoyafanya yanayoweza kutuhusianisha na hiyo Babeli.
Mm-hmm. Maswali kuhusu enzi kuu ya Mungu, haki na rehema na matokeo ya uasi wa kibinadamu dhidi ya mamlaka ya kimungu. Hii inaonekanaje na inaweza kushughulikiwaje kwa mtu mmoja mmoja?
Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano na sura yake.
Mm-hmm.
Mungu alimuita mwanadamu kuwa kielelezo, kuwa nuru katika ulimwengu, kuwa nuru katika jamii. Hata pale mwanadamu alipozama sana katika dhambi, bado Mungu alionyesha upendo na rehema yake.
Mm-hmm.
Tuliona kwa kina Kain, tuliona kwa Adamu mwenyewe, hata kwa jamii ya Nuhu wanaingia kwenye safina kwa sababu Mungu amewapa neema.
Mm-hmm.
Hata wanaotengeneza mnara wanafanya hayo, lakini Mungu anawapa rehema, anawapa nafasi nyingine. Tukio hilo la mnara wa Babeli linatufunulia upendo wa Mungu, linatufunulia rehema za Mungu, linatufunulia uvumilivu wa Mungu, linaifunua tabia yake katika mapana.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Huu mfumo wa Babeli unaotajwa katika kitabu cha Danieli enzi za Nebukadneza ulivumiliwa sana.
Mm-hmm.
Danieli chapter 1, Danieli sura ya kwanza.
Mm-hmm.
Mfalme anaona vijana alafu anasema, huyu Mungu wao ndio Mungu wa kweli.
Mm-hmm.
Ila ikifika Danieli 2 anatengeneza tena sanamu.
Yaani back and forth.
Anatengeneza sanamu, waganga wake wanashindwa, wachawi wake wanashindwa, kila kitu kinashindikana. Halafu Danieli anapotafsiri ile ndoto anasema tena, jamani, huyu Mungu wa Danieli ni Mungu wa kweli.
Mm-hmm.
Danieli 3 tena hivyo hivyo, anatengeneza ule moto, anataka watupe. Baadaye wale wafanyakazi wake wanapowatupa kina Shadraka, Meshach na Abednego, wao ndio wanaungua.
Wao ndo wanaungua.
Baadaye anasema, enyi Shadraka, Meshach na Abednego, watumishi wa Mungu aliye hai, tokeni huku, hatukutupa si watu watatu na wanne. Alafu baadaye anasema, Mungu wa hawa ndio Mungu wa kweli. Lakini Danieli sura ya 4 tena anarudia kule kule kujisifu na kujitukuza yeye kama hakuna kama yeye, mpaka anapelekwa porini miaka 7. Ni rehema za Mungu. Na kusoma ile ya Danieli sura ya 4, kile kisiki hata hakikukatwa chote, kilibakizwa.
Mm.
Ile ni ishara ya rehema za Mungu kwamba hakukatwa chote. Kwa hiyo Babeli kwa mapana wake, kuanzia kwenye mnara, kuanzia kwenye hii ya Danieli, njoo kwenye hii ya siku za mwisho, bado inaonyesha tabia ya Mungu ya upendo, ya uvumilivu, ya subira katika kumsaidia kila mwanadamu aokolewe.
Mm-hmm.
Na ndio maana mtazamaji, unafanya mambo mengi ya ajabu na ya ovyo kila siku. Tunafanya mambo yasiyofaa, lakini bado Mungu amenyosha mikono yake. Anatuita kama alivyofanya katika msalaba wa Calvary.
Mm-hmm.
Akanyosha mkono wa kushoto akimuita mwizi mmoja, ananyosha na mkono wa kulia akimuita mwizi mwingine, akisema ninyi ni wezi, lakini yeyote atakaye na aje.
Mm-hmm.
Kwa hiyo Babeli ipo. Babeli inaota mizizi katika mioyo ya wanadamu, lakini bado Mungu analo shoka kubwa ambalo linaweza kuichimba mizizi yote ya Babeli, ya kiburi, ya majivuno, ya kujiona na ya kila aina ya uovu na kuing'oa na kupandikiza pendo lake lisiloshindwa.
Mm-hmm. Amina. Mchungaji, asante sana kwa kuwa pamoja na sisi siku hii ya leo.
Amen.
Mtu akisoma, unajua unaweza kusoma Biblia alafu kuna muda unasema hivi Babeli ya mwanzo, mbona Babeli ya Danieli, Babeli ya Ufunuo, na hivyo sema umeanguka, umeanguka Babeli mji. Kwa mtu physically anajua ni mji fulani, kwani mimi naishi Babeli?
Ni mji fulani tu ulipigwa vita, ukapigwa vita ukaanguka. Na miji huwa inaanguka hapa duniani.
Na mtu akiwa mimi naishi na ninaishi Tanzania.
Mimi naishi Tanzania.
Siishi Babeli. Kwa hiyo personally mtu anaweza akajua kwamba ni mji fulani ambao huko baadaye huenda utakuja utaibuka. Kumbe tunasahau kwamba Babeli inaweza ikawepo pia mioyoni mwetu.
Taibuka. Yeah.
Kwa sababu tumefahamu hilo, mchungaji, nashukuru sana na matumaini kwamba mtazamaji na yeye pamoja na sisi wote tutamwomba Mungu na tutajifunza namna ya kuishi bila hivi vibabeli babeli ndani ya mioyo yetu. Mchungaji, tupatie ombi la kufunga.
Tuombe. Baba, haya ni maneno magumu sana, magumu sana, lakini kwa neema yako na upendo wako unaweza kutusaidia kuyaishi. Mimi ni nani hata unipe nafasi ya kujadili na Rebeka somo hili kubwa zito juu ya Babeli ambayo ni kiburi, kuwa kinyume na Mungu. Tufunike kwa neema yako Bwana. Mbariki mtazamaji, shughulika na kila jambo lililo gumu katika moyo wake. Neno moja na kusihi Mwokozi, asipotee hata mmoja katika kila anayesikia sauti hii. Fungua akili zetu na fahamu zetu, tuandae kwa marejeo yako mara ya pili. Kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, hadi kufikia hapo kitabu cha dhahabu hakina la ziada siku hii ya leo. Ni matumaini yangu umebarikiwa sana na kipindi hiki, na ni matumaini yangu utaendelea kutufuatilia kadri tunavyoendelea kujifunza kitabu hiki cha Wazee na Manabii. Ulikuwa nami Rebecca Dennis, mtangazaji wa kipindi hiki, nikiwa naye mchungaji Methusela Masunga. Asante kwa kuwa pamoja nasi, endelea kutazama vipindi vinavyoendelea hapa Hope Channel Tanzania. Hadi wakati mwingine, kwaheri.